Kwa nini umejitosa kuwania nafasi hii?
Nimejitosa kuwania nafasi hii kwa sababu nina uzoefu wa kutosha wa kutumikia sasa wanachama wa chama cha mawakili Tanganyika kama rais wao, kwa sababu nimeshafanya kazi kwenye kamati mbalimbali zinazolisaidia baraza la uongozi kufanya shughuli zake. Nimefanya kazi kwenye kamati ya sheria na katiba kwa miaka takriban kama sijakosea miaka 4. Alafu nikafanya kazi kwenye kamati ya drafting kwa mwaka mmoja. Lakini pili, nimefanya kazi kwenye uongozi wa juu wa baraza. Nilikuwa mjumbe wa baraza la uongozi kwa miaka 2. Mwaka wa kwanza niliingia kwenye uongozi mwaka 2017 nikiwa na wakili Tundu Lissu, ambaye baada ya kupata matatizo muda wake tuliumaliza na aliyekuwa makamu wake wakili Godwin Simba Ngwilimi. Na mara ya pili niliingia kwenye baraza la uongozi tukiwa na wakili Fatma Karume ambaye naye tuliongoza kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini ukiacha nafasi niliyotumikia kwenye chama chetu, nimetumika pia kukiwakilisha chama kwenye chama cha umoja wa mawakili wa SADC. Inaitwa SADC Lawyers Association. Nakumbuka kuanzia Novemba mwaka 2018 mpaka mwaka 2022 mwaka huu Machi, nilikuwa mjumbe kwenye baraza la uongozi la mawakili wa SADC. Sasa kwa uzoefu huo nilioupata, kwanza kutumika kwenye kamati, pili kamati za chama chetu cha mawakili Tanganyika, pili kuhudumu kwenye baraza la uongozi ambalo ni nafasi ya juu sana ya uongozi wa chama chetu, na pia kufanya kazi kwenye baraza la kimataifa hilo ambalo ni mawakili wa SADC. Nadhani nimekusanya sasa uzoefu wa kutosha ili sasa niweze kuwatumikia wanachama wa chama chetu kama rais wao, badala sasa ya kuwa mjumbe kwenye baraza la uongozi.
Unaingia katika uchaguzi huu na hizi pilika pilika, ukiwa una nini umekishika kwenda kuwaeleza wapiga kura?
Ndio. Ndio. Kwa wale ambao wamepata wasaa wa tangu kampeni zilipofunguliwa na kamati ya uchaguzi ya chama chetu tarehe 15 mwezi huu wa 4, kuanzia kipindi kile nimekuwa nikitoa vipeperushi vya kujinadi mimi ni nani, nitawafanyia wanachama kitu gani. Lakini pili, nimetoa clips fupi fupi na pia nimetoa manifesto ambayo iko kwenye mfumo wa PDF. Sasa huko kwenye hivyo vyanzo naweza nikasema nimeeleza nini nitakifanyia chama chetu iwapo nitachaguliwa. Nimeeleza mambo manne, labda niyarudie tu kwa ufupi. Jambo la kwanza ni hapa katikati chama chetu kimekuwa na shida kidogo kwenye masuala ya kifedha. Na kwa wale wanaofuatilia watagundua kwamba mwaka jana kidogo chama kilipita kwenye misukosuko, na hiyo ilitokana na baada ya baraza la uongozi lililopo sasa hivi kupunguza vyanzo vya mapato, lakini hawakutafuta mbadala wa haraka wa kipindi kile. Kwa hiyo kulikuwa na deficit ya budget. Chama kilishindwa kutekeleza baadhi ya majukumu kwa muda wa miezi kadhaa. Sasa ukiangalia wakati upunguzwaji wa vyanzo vya mapato, nakumbuka wakati sisi tunaingia na Mheshimiwa Tundu Lissu mwaka 2017, na sisi tulianza kupunguza tulipunguza ada za mawakili ambapo wanalipia kila mwaka ili waweze kuhuisha leseni zao. Lakini baada ya kupunguza zile ada tulijiuliza sasa, tumepunguza ada ambayo pia ni chanzo kikubwa cha mapato chama chetu, ni nini tutakachokifanya mbadala ili kiweze kusaidia Kuziba ule mwanya wa ile budget deficit. Tukafikiria kufanya vitu vitatu ambavyo of course baadaye mimi nilianza kuona baadhi vilianza kufanya kazi kwa ajili ya kuziba lile pengo. Tulianzisha ndani ya secretariat, tulianzisha idara ambayo ilikuwa inahusika na masuala ya tuliita Business Development Department, ambayo kazi yake hasa ilikuwa ni kuangalia vyanzo vingine vya mapato mbali na ada ya kila mwaka ya wanachama ambayo ndio ilikuwa imepunguzwa. Kwa hiyo ilikuwa inafanya hizo shughuli za fundraising, na nakumbuka kuna kipindi kile wakati bado tunaruhusiwa kufanya mkutano wa nusu mwaka, kuna nadhani yes, tukiwa kwenye wakati nimerudi mara ya pili na wakili Fatma Karume, tuliweza kurani ile half AGM bila kutumia hela kutoka kwenye main account. Kwa hiyo niliona kabisa kwa macho yangu kwamba ile department tuliyoianzisha ilikuwa inafanya kazi kwa ufasaha kwa ajili ya kuziba huo mwanya. Kitu kingine cha pili tulichofikiria ilikuwa ni kuanzisha taasisi ambayo sisi huwa tuna desturi ya kufanya mafunzo kwa ajili ya kuwasaidia mawakili kuboresha elimu yao. Kwa Kiingereza tunaita continuous legal education. Sasa hayo mafunzo huwa hayafanyiki bure, kuna fedha fulani inachajiwa pale. Lakini tukaona sasa kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema mafunzo yale hayawanufaishi, kwamba quality ya mafunzo yale inakuwa sio nzuri ukiangalia na hela wanayolipa. Sasa tukafikiria tuanzishe taasisi ambayo itakuwa ina run hizi CLEs, lakini kwa mfumo wa curriculum, kwamba mtu anapita kwenye mafunzo hayo akiwa kama anafanya kozi fulani, ili mwisho wa siku sasa akimaliza anapatiwa cheti kama mhitimu, lakini anakuwa ni mtaalamu wa hilo swala ambalo amesomea. Kwa hiyo tukafikiria kuanzisha hiyo taasisi. Nakumbuka kipindi kile tulitoa maelekezo kwamba ianzishwe kampuni ambayo itarani hiyo taasisi, na wakati kampuni hiyo inaanzishwa tulitafuta wataalamu wakatutengenezea curriculum ambazo zipo pale secretariat za kufanya hilo zoezi la hayo mafunzo. Kwa hiyo tulidhani kwamba ile taasisi ikiwepo ikifanya hizo kozi zitakuwa ni parallel na hizi CLE zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kwa fee ndogo, ili tusiwaathiri baadhi ya wanachama ambao watakuwa hawana uwezo wa kusoma hizi courses. Kitu cha tatu tulichofikiria ni kuanzisha taasisi ya mediation na arbitration ambayo ingeweza pia kufanya mafunzo kama ilivyo hii taasisi ya CLE. Na mpaka tunaondoka hiyo taasisi ilikuwa imesogea na sasa hivi imeshasimama, inaitwa Tanzania Institute of Arbitration, inaitwa TIAC, ambayo ipo sasa hivi inafanya kazi. Sasa hivyo vitu vitatu tulivyofikiria kama nilivyosema, ile department wakati sisi tupo, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya secretariat, ilianza kufanya kazi na iliweza kushughulikia hilo swala la fundraising. Sasa bahati mbaya sana sasa hivi nilivyofuatilia wakati naingia sasa kwenye kinyang'anyiro, nimegundua kwamba ile department sasa hivi haifanyi kazi, na nadhani ndio maana pia tulipata misukosuko baada ya baraza hili la uongozi lililopo kupunguza kidogo vyanzo vya mapato, kwa sababu kulikuwa hakuna mbadala wa kupata hizo funds. Kwa hiyo iwapo nitaingia sasa, nitashughulikia swala la kuirudisha ile department irudi kufanya kazi, kwa sababu niliiona ikifanya kazi na matunda yake niliyaona wakati wa uongozi wa wakili Fatma kwenye Governing Council. Pili, kwa sababu tulifikiria ile taasisi ingekuwa ni chanzo mbadala ile ya CLE. Sasa nikiingia, kwa sababu nimeambiwa kampuni ile ipo ilishafunguliwa lakini haifanyi kazi, zile curriculums zipo hazifanyi kazi, zipo tu zimewekwa hazijawahi kutumika. Nikiingia nitahakikisha kwamba secretariat wanachukua hatua zote kuhakikisha ile taasisi ina run, kwa sababu Mbali na kwamba itakuwa inawasaidia wanachama kudevelop career, lakini pili itakuwa ni chanzo cha mapato, kwa sababu kama tunavyoona sasa hivi taasisi iliyopo ya TIAC inaingiza mapato kwa sababu inahudumia watu wengine pia ambao sio mawakili, na hiyo ndio ilikuwa target yetu kwamba mtu yoyote ambaye atataka kupata knowledge na awe mtaalamu kwenye kitu fulani atakuja atafanya hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba nikiweza effectively kurudisha ile business development department ikafanya kazi na hii taasisi ikarun, pamoja pia na shughuli nyingine za ku raise funds zinazoendelea, tutaweza kukirudisha chama chetu kwenye hali nzuri ya kifedha, kwa sababu si vyema chama cha kikubwa kama cha kwetu ambacho sasa hivi wanachama wanakaribia 11,000 kushindwa kufanya shughuli zake kwa sababu tu ya kukosa fedha. Hilo ni la kwanza. La pili, nilisema nikiingia nitashughulika na swala la hawa mawakili wenzetu wachanga wanaoingia kwenye tasnia. Tumeshuhudia, mimi ni mmoja wao, nimeona wenzetu wanapoingia wanapata tabu kidogo kuweza kuendana na matakwa ya soko. Kwa maana hiyo wanajikuta ama wanafanya malpractice au some ethical misconduct ili tu waweze kusurvive. Sasa nimefikiria na nimewahusisha na rafiki zangu, wamenipa mawazo, lakini bado lile wazo halijaweza kuwa timilifu, kwa sababu naamini ili wazo hilo liweze kuwa timilifu nahitaji pia kuwashirikisha hawa young lawyers. Lakini ninachofikiria mimi na nilichowashirikisha wenzangu na wakaniambia yawezekana ni kuwasaidia waanzishe ofisi law firms katika ambazo zitakuwa ni standard, ambazo zitawasaidia kwanza kuweza kufanya shughuli zao wakiwa na zikiwa kwenye ile hadhi ya law firms, lakini pili waweze kupata wateja na waweze kufanya shughuli zao kwa ufasaha, kwa sababu tumeona wengi wana struggle kwa kweli, na ni sehemu ya familia yetu ya chama chetu. Ni wanachama wanalipa ile subscription fee kama mwanachama mwingine. Kwa hiyo nachofikiria ni kwamba nikiingia nitakaa nao, kwa sababu wao pia wana mpango kazi wao ambao una run parallel na mpango kazi wa taasisi nzima. Kwa hiyo tutakaa nao, tutaangalia namna ambavyo zile activities zilizopo kule kwao zinaweza zikasaidia wao tuweze kuwakusanya kwenye hizo makundi, wafungue law firms, na katika mfumo ambao utakuwa ni endelevu, kwamba kama tutakubaliana watapewa fedha au facilities, alafu baadaye wakifikisha umri fulani wa practice, wakishajisimamia watarudisha hizo kama ni fedha au facilities, ili wengine watakaokuja waweze kunufaika. Isiwe ni kitu cha mara moja, kiwe ni kitu endelevu. Kitu cha tatu ni swala la uhuru wa mawakili kufanya kazi zao bila kubughudhiwa. Kwa Kiingereza tunaita independence of the bar. Tumeshuhudia mara nyingi kipindi cha nyuma mawakili wakiwa kazini wanakuwa interfered with bila kuwa na sababu ya msingi. Tunaelewa kwamba sisi kama mawakili pia kuna mipaka ambayo tunatakiwa tuzingatie wakati tunafanya kazi zetu. Masuala ya compliance yapo kisheria, na tunakubali kwamba sisi kuwa kama ni sehemu ya jamii tunaelewa tuna wajibu wa kucomply na hizo sheria. Lakini sasa inapofikia kwamba wakili anazuiwa kufanya kazi yake au anapata misukosuko akiwa anafanya kazi yake bila kuwa na sababu ya msingi, hilo sisi tunaona ni tatizo. Sasa iwapo nitapata wasaa wa kuongoza, tutalisimamia hilo, kwa sababu tunaamini kwamba mwenzetu yoyote akizuiwa asifanye kazi yake, ile athari inaweza, tusipoiangalia kwa makini, inaweza ikawa na effect kubwa. Wataanza kwa mmoja, wataenda kwa mwingine, wataenda hivyo hivyo, mwisho wa siku tutajikuta hatuwezi kufanya kazi. Kwa maana hiyo tutahakikisha kwamba wakili yoyote aliyeingia kwenye mgogoro na sheria tutamsaidia apate haki zake zote Kwa utaratibu na kwa kufuata sheria. Hatuta tetea haki zake kwa fujo wala kwa kutokumheshimu mtu. Tutafuata sheria, lakini tutahakikisha kwamba hakuna wakati wowote ambapo haki ya huyo wakili itakuwa compromised. Swala la nne ambalo nilisema nitalishughulikia ni swala la rule of law. Ukiangalia kwenye mpango kazi, haya mambo yote nayoyaongelea yapo kwenye mpango kazi wa kwetu wa mwaka 2020 mpaka 2022. Sasa ukirudi kwenye mpango kazi kwenye kipengele cha rule of law, utawala wa sheria, ni kipengele ambacho kina mambo mengi sana ambayo miongoni mwake kuna masuala ya kuisaidia kuengage na serikali kwenye masuala ya kutunga sheria, kufanya policy reforms, kufanya midahalo kuhusiana na masuala ya katiba mpya, kuisaidia serikali katika huo mchakato wa katiba mpya na vitu vinavyoendana na hayo. Sasa wakati ninatoa ile manifesto na wakati pia nimeongea kwenye short clips, nilivigusia hivi vyote kwa pamoja nikisema kwamba swala la rule of law ni swala ambalo chama chetu kimekuwa kikilifanya kwa muda. Kwa sababu ukiangalia tumekuwa tukichangia sana kwenye maboresho ya sheria, kwenye masuala ya policy reforms, kwenye masuala mengi mengi, lakini sasa kuna hili swala la katiba mpya, lakini hata huko nyuma wakati huu mchakato umeanza tulishiriki kama chama. Sasa ukiangalia kwenye mpango kazi wa kwetu ambao ulipitishwa mwaka 2020, wanachama walikubaliana kwamba ni vyema katika hili zoezi linaloendelea la katiba mpya chama chetu pia kiweze kushiriki kwenye huo mchakato, including kufanya debates, kupita, kufanya research za hapa na pale. Kwa hiyo kwa sababu ni mambo ambayo wanachama walishasema tutayafanya, na mimi nikiingia nitahakikisha kwamba tunatekeleza katika ule mfumo ambao wanachama wamekubaliana nao. Sasa kwa kifupi, hayo ndio mambo manne ambayo nilisema na nimekuwa nikisema nitayatekeleza, lakini kama nilivyosema pia hakuna lolote ambalo, yani nilivyoyaweka hivyo haimaanishi kwamba ile ndio order priority. Yote tutayapeleka kwa pamoja, na mengine pia ambayo yapo kwenye mpango kazi, iwapo time and resources zitaruhusu, basi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.